Bwana asifiwe. Umelia sana kwa muda mrefu, umemlilia Mungu, maombi yako umeyapeleka na haja zako mbele za Mungu. Ni kweli una uhitaji na kila kitu, unahitaji maombi, unahitaji kujibiwa na Mungu, yote uliyopeleka kwake unahitaji majibu, lakini tambua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mungu atakujibu kweli, lakini tambua atakupa wakati ambao sio sahihi. Atakupa kwa sababu unalia. Wana wa Israeli walipomlilia Mungu wakihitaji mfalme, aliwapa mfalme Sauli kwa sababu walikuwa wanalia, wana uhitaji wa mfalme, lakini hawakupewa aliye sahihi. Ndio maana Sauli alifanya vile apendavyo yeye, hakuenenda katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana kuna wakati Sauli Mungu akaja akamkataa. Mungu alimkataa Sauli kwa sababu alipatikana kwa sababu ya wana wa Israeli walikuwa wanalia, wanahitaji mfalme. Wakati wa Mungu ulipofika, Mungu akajipatia Daudi, ndiye aliyeliongoza taifa la Israeli vizuri katika ufalme na ufalme ulio bora wenye busara na hekima zaidi ya kiungu. Mwana wa Mungu, chochote unachokiomba mbele za Mungu usilielie sana, usiumiaumie sana, usijutie sana, kwa sababu unaomba mbele za Mungu. Tambua Mungu atakujibu kwa sababu umelia, lakini sio wakati sahihi wewe kukupa. Atakupa kile ambacho hata ustahili. Kuna kitu ambacho unastahili kupewa na Mungu chenye thamani kuu, chenye nguvu kuu, chenye kukupa heshima, chenye kukupa mamlaka, lakini amekupa kwa sababu umelia. Subiri wakati sahihi wa Mungu, usilielie kuomba kitu chochote. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, atakupa kilicho kizuri. I'm a son of Prophet David Richard. Shalom.